Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa JKT Dr. Stergomena Lawrence Tax leo Julai 2, 2025 amezindua rasmi mashindano ya mkuu wa majeshi CDF Cup, huku akisisitiza kuwa umuhimu wa kudumisha uzalendo, amani, mshikamano, ukakamavu, ikiwa na lengo la kuunga mkono dhamira ya Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kukuza sekta ya michezo hapa nchini.
CDF Cup 2025 sasa yamefunguliwa rasmi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo katika uwanja wa Azam Complex, Dr. Tax amesema kuwa kwa kuwa michezo ni nyenzo muhimu katika kuunganisha jamii na taifa kiujumla, ni dhahiri kuwa upo umuhimu kwa jeshi na wananchi kushirikiana katika kuinua na kuendeleza sekta hiyo kikamilifu, ambayo pia licha ya michezo hiyo kuwa sehemu ya mazoezi, lakini pia ina lengo la kupata wanamichezo watakaoshindana kupata timu za majeshi kwa ajili ya kushiriki katika mashindano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa.
Nawapongeza sana kwa ubunifu wa kuanzisha mashindano haya ya kombe la CDF Cup ambayo kimsingi yanaibua vipaji vipya, yanajenga afya na utimamu wa mwili na akili kwa jamii na Watanzania. Kama ilivyo kauli mbiu, yanaleta amani, mshikamano na ukakamavu na faida nyingi kama alivyozielezea mnadhimu mkuu wa jeshi. Ndugu viongozi mlioko hapa na wanamichezo, mashindano haya yanathibitisha umahiri na weledi wa jeshi letu katika kukuza na kuendeleza michezo. Jeshi lina mchango mkubwa sana katika maendeleo ya michezo nchini. Hivyo ni matarajio yangu kuwa uwepo wa michezo hii unaashiria azma na nia thabiti kwa majeshi yetu kutoa uwakilishi maridhawa katika michezo si ya ndani tu, lakini michezo ya ndani na hata ya nje ya taifa letu. Ni matarajio yangu kuwa michezo hii itaimarisha timu zetu za Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania zitakazoshiriki katika mashindano mbalimbali kitaifa na kimataifa. Niwapongeze kwa kuongeza michezo kama alivyosema mwenyekiti katika mashindano hayo, ambayo itatoa fursa zaidi kwa wanamichezo wetu kujinoa na hatimaye kuongeza idadi ya wanamichezo ambao wanaweza kushiriki katika michezo mbalimbali kitaifa na kimataifa. Mashindano haya pia yanaunga mkono kwa vitendo dhamira ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kukuza na kuimarisha michezo nchini kwetu. Nawashukuru sana. Sote tumeshuhudia jitihada za dhati za Mheshimiwa Rais katika kukuza sekta ya michezo ambayo kwa sasa ina mchango mkubwa sana kijamii na kiuchumi.
Dr. Tax ameongeza kuwa ana kila sababu ya kumpongeza mkuu wa majeshi kwa kurejesha tena mashindano hayo licha ya kuwa ni moja ya shughuli zao za kila siku katika kutekeleza shughuli za ulinzi na usalama pamoja na kuleta burudani hususan kwa jeshi ambalo ndio walinzi wa amani hapa nchini.
Napenda pia kuchukua fursa hii kulipongeza Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania chini ya uongozi mahiri wa Jenerali Jacob John Mkunda kwa ubunifu huu na hususan kwa kuyaendeleza mashindano haya tangu kuanzishwa kwake mwaka 2014 kwa kuzingatia kauli mbiu ya mwaka huu ambayo ni CDF Cup 2025, michezo ni umoja na mshikamano, na tumesikia hata katika wimbo. Tunampongeza aliyebuni kauli mbinu hii kama alivyokwisha tajwa. Viongozi na wanamichezo, wataalamu wanasisitiza umuhimu wa michezo kwa kuimarisha afya zetu, na hili limeelezwa kama miongoni mwa faida za mashindano haya. Upo usemi usemao akili bora hukaa kwenye mwili wenye afya. Nimefarijika kusikia kuwa kwenu michezo ni sehemu ya kazi zenu za kila siku, na kama ilivyosemwa inachangia katika utimilivu wenu na kuwawezesha kutekeleza majukumu yenu ipasavyo.
Ni dhahiri kuwa hii inawawezesha kutekeleza majukumu yenu ya ulinzi na usalama kwa wananchi, lakini na ulinzi wa mipaka ya nchi yetu kwa weledi na kwa tija. Kadhalika, michezo huimarisha ushirikiano na kuleta burudani na furaha, mambo ambayo ni muhimu sana hasa kwa wanaosimamia utekelezaji wa majukumu mazito kama nyinyi ya kulinda mipaka ya taifa letu. Kupitia medani ya michezo, wanajeshi wetu wanaweza kuimarisha uhusiano na raia, na ikizingatiwa pia kwamba jeshi ni jeshi la wananchi. Sina shaka kuwa weledi na uzoefu wenu uliojengwa katika misingi ya nidhamu utatumika katika kuendesha mashindano haya ili kuepuka migogoro inayoweza kuathiri malengo ya mashindano haya. Nchi nyingi zilizopiga hatua katika maendeleo ya michezo ni matokeo ya kuwekwa katika programu za kuibua na kukuza na kuendeleza vipaji. Nitumie fursa hii kulipongeza Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kwa jitihada zake za dhati, ikiwa ni pamoja kupitia katika mashindano hayo kuanzia ngazi za vikosi hadi kamandi. Nitoe wito kwa taasisi na mashirika mbalimbali, watu binafsi kuanzisha na kuendeleza programu za kuibua na kukuza vipaji katika michezo na kuwaendeleza kielimu.
Pia Mheshimiwa Waziri Stergomena Tax hakusita kuzungumzia swala zima la uchaguzi ambao unataraji kufanyika Oktoba mwaka huu, huku akiwataka kutumia haki zao za msingi kushiriki katika uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu.
Ndugu wana michezo na viongozi, kama mnavyofahamu, mwezi Oktoba mwaka huu 2025 kuna uchaguzi mkuu. Kwa utimamu tunaopata katika michezo hii, kiakili, kimwili, kimshikamano, tuhakikishe tunashiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu kwa kutumia haki yetu ya kikatiba ya kupiga kura na kuwachagua viongozi sahihi watakaodumisha amani na mshikamano na kuendelea kuliletea taifa letu maendeleo. Haki ya kupiga kura ni ya kila raia wa Tanzania, na sisi ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo tukatumie haki yetu hiyo kwa kuchagua viongozi sahihi watakaodumisha amani, mshikamano na kuendelea kuliletea taifa letu maendeleo. Wengi wetu hapa wana michezo ni vijana, mkawahamasishe vijana wenzenu kulinda amani na umoja katika maeneo yetu. Sote ni mashuhuda wa kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, katika kulijenga taifa letu kiulinzi, kijamii, kiuchumi, ikiwa ni pamoja na katika sekta ya michezo na kulinda amani ya nchi yetu. Tuendelee kumtii kama vilivyo viapo vyetu na tuendelee kumuunga mkono au kuunga mkono juhudi za serikali.
Kwa upande wake, mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Luteni Jenerali Haji Othman ameeleza faida za mashindano hayo ambayo ni mkakati wa jeshi hilo katika kuimarisha afya na ustawi wa wanajeshi, ikiwemo kuongeza mshikamano, nidhamu, ufanisi pamoja na kuongeza mahusiano kati ya jeshi na jamii. Huku mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mashindano hayo Brigedia Jenerali Saidi Salum Saidi akitaja michezo iliyoongezwa mwaka huu.
Sisi JWTZ tumeendeleza utaratibu wa kufanya michezo kwa lengo la kujipatia faida lukuki zinazotokana na wanajeshi kushiriki katika michezo. Kwanza, michezo huimarisha afya ya mwili kwa kuongeza nguvu, wepesi na uvumilivu. Pili, michezo huimarisha afya ya akili kwa kupunguza msongo wa mawazo na kuchochea uzalishaji wa homoni za furaha kama dopamine na endorphins. Tatu, michezo huongeza mshikamano na kufanya kazi kama timu, vitu ambavyo ni muhimu sana vitani. Kwa ile lugha ya wenzetu wanasema spirit de corps. Nne, michezo huimarisha ushindani na nidhamu. Tano, Michezo huongeza ufanisi katika mafunzo ya kijeshi, maana michezo kama kukimbia, kuruka, kurusha mieleka na kadhalika ni sawa na mazoezi ya kijeshi. Sita, michezo huongeza mahusiano ya kijamii na kidiplomasia. Mfano, michezo ya majeshi ya Afrika Mashariki. Pia kuna michezo ya season ambayo ni Military World Games. Kwa kifupi, michezo si burudani tu kwa mwanajeshi, bali ni nyenzo ya mafunzo, afya, mshikamano na mafanikio ya kijeshi.
Kwa mwaka huu 2025 wigo wa mashindano umeongezeka kwa kuongeza idadi ya michezo ambayo haikuwa ikishindaniwa hapo awali. Kutakuwa na michezo yenye asili ya kijeshi na michezo ya kimashindano. Kwa maana hiyo michezo itakayoshindaniwa itakuwa jumla 13. Kwa kuitaja, kutakuwa na mchezo wa mpira wa miguu kwa wanaume, mpira wa netball kwa wanawake, mpira wa wavu wanaume na wanawake, mpira wa mikono wanaume na wanawake, mpira wa kikapu wanaume na wanawake, riadha wanaume na wanawake, mchezo wa ngumi kwa wanaume na wanawake, mchezo wa kulenga shabaha kwa wanaume na wanawake. Na michezo mipya iliyoongezeka mitano ni kuogelea, ambayo vile vile itakuwa kwa wanaume na wanawake, vikwazo, golf, mieleka na mchezo wa vishale. Hii yote hiyo kwa wanaume na wanawake. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na madhumuni ya kimsingi ya kuanzishwa kwa michezo hii, ambapo ni fursa ya kuwakutanisha pamoja wanajeshi kote nchini, vile vile ikiwa na lengo la kuibua vipaji na kuviendeleza. Maafisa na askari wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania wamekuwa wawakilishi katika ngazi mbalimbali za kimataifa na kitaifa kwa namna ambavyo wamekuwa wakijitoa na wakishiriki katika michezo. Aidha, michezo hii itatumika katika kuchagua timu ambazo zitashiriki katika mashindano yajayo. Kulingana na ongezeko la michezo mipya, mashindano haya yatafanyika katika viwanja tofauti tofauti ambavyo hapa Azam Complex kutakuwa na mchezo wa mpira wa miguu, lakini uwanja wa Uhuru kutakuwa na mchezo wa riadha, viwanja vya kambi ya Jenerali Twalipo kutakuwa na michezo ya mpira wa mikono, netball na basketball. Viwanja vya Golf Club tutacheza mchezo wa gofu, lakini viwanja vya Msasani kutakuwa na mchezo wa vishale au darts. Pamoja na maandalizi yaliyokamilika, mchezo wa kuogelea, nichukue nafasi hii kumpongeza Ria Jenerali Amiri Ramadhani Hassan ambaye kwa namna moja au nyingine kwa kuthamini kwamba swala la maji ni liko katika usimamizi wake, ameudhamini mchezo wa kuogelea na hata utafanyika katika eneo lake la utekelezaji.
Kutoka Dar es Salaam, hii ni GMTV.